Sasa unaambiwa hii video ambayo Masha anaonekana akiwa anampiga huyu mwanadada ambaye inasadikika anatoka na Mose Iyobo, na kama mnavyojua sasa hivi Masha anatoka na Mose Iyobo. Kwa hiyo dada amemuibia Masha mpenziwe. Sasa Masha akaenda na kumpiga, ndivyo ambavyo inasemekana hivyo, na ikabidi awepo mtu wa kurekodi ili aweze kupata hiyo video. Na inasemekana kwamba, sio inasemekana, ndivyo ilivyo kwamba Masha baada ya kurekodi hii hapa video intentionally kabisa akamuuzia Mange Kimambi. Baada ya kumuuzia Mange hii video, kilichotokea ni kwamba akamdhulumu, yani Masha akamdhulumu Mange. Ushawahi kuona hiyo? Sasa huyu mwanadada naye pia ameweza kuzungumza na waandishi wa habari.
Akukimbia. Moze aliondoka kwa sababu kwanza hizi ni kitu gani cha kukalia pale. Alafu kitu kingine labda majibu nilokuwa mimi namjibu Masha, kwa sababu mimi I'm just take it easy. Mimi sijaona kitu cha ajabu pale kwenye zile picha. Alafu Moze hawezi kuja kuniambia eti mama, oh, mimi na date na mtu fulani. Mimi ni mwanamke kama yeye, natongozwa kama yeye. Sawa eh? Na mwanaume hawezi kuja eti akakwambia oh, mimi sijui huyu ndo na date naye sijui nini hivyo. Mimi sijui vitu kama hivyo. Do you understand me? Sasa kwa hiyo baada ya Moze kuondoka, kumbe Masha alikuwa na watu wake kawapanga kwao, wakaja wakawa kama wengi, wamama watu wazima wengi. Sasa mi kwa kweli sijazoea masuala ya mitandao, nilishtuka, what is this? Kwa mimi nilichokuwa sitaki ni wanirekodi sura, kwa hata mi kupigana pale sio kwamba nilish na anavyosema sijui Moze alikimbia, Moze hakukimbia.
Siku mbili zimepita tangu Mange ripoti hiyo habari, na akawa ameposti katika Instagram yake akaandika kwamba Masha Love amvua nguo mwanamke wa Iyobo, alafu akaandika caption inayosomeka kwamba sasa ni hivi. Juzi niliposti kwa app habari ya Mose Iyobo kwenye penzi jipya, na nikaposti na picha za mpenzi wake akiwa na huyo demu ambaye anafanya kazi Cutting Master Saloon, anaitwa Maureen. Sasa Masha simtafute jana na kwenda kumfanyia timbwili, video zote kwenye app ni balaa na nusu, dada wa watu kisauti kimemponza hadi kavuliwa kijora. Sasa hii story ina siku 5. Yes, ameposti siku 5 zilizopita. Lakini kabla siku 5 hazijaisha tukaanza kuiona hiyo video na trend Instagram, mmeweza kuiona kwa Juma Lokole na sehemu nyinginezo. Sasa kumbe aliyerekodi na kumuuzia Mange alikuwa ni Masha Love mwenyewe, ndiye ambaye alifanya huo mchongo mzima, kwa sababu alikuwa tu ana shida na hela kwa wakati huo. Sasa hiyo shughuli imekuwa ni pevu. Alichokifanya Mange bwana, baada ya kuona hiyo video tena na trend bila logo yake, kwa sababu inaonekana imetoka direct kwa aliyerekodi, maana yake kwamba ni Masha mwenyewe aliyerekodi na akaipeleka sehemu nyingine. Mange alipoona amemind kinoma noma na ameporomosha ujumbe mzito kumwelekea Masha akimdai hela zake alizomlipa baada ya kumuuzia hiyo video. Sasa leo Mange Kimambi amemposti tena Masha, alafu akaandika kwamba we Masha, nimekulipa vizuri sana hiyo content ya kupigana na tulikubaliana hautoisambaza, lakini leo umeachia Instagram video moja kati ya 4 ulizonipatia. Una maana gani? Unadhani mimi nafanya kazi ya kanisa eh? Tena umeachia the important video, una maana gani? Na umemtia kijana wangu katika matatizo, maana nilimuonya Masha tusimlipe haraka hiyo content mpaka ipite wiki 2, kwa sababu lazima ataipeleka kwa shoga zake kina Lokole. Kwetu anataka hela tu huyo, lakini ataipeleka kule bure. Kijana wangu akachukua dhamana, akasema kwamba Masha ameapa kwamba hatoiachia hiyo content, na dhamana nachukua mimi, naomba tumlipe pesa zake. Sasa hivi ana shida ya pesa ya mwaka mpya, nikakupatia nikakulipa pesa, halafu leo unaniletea ushwaini, unaachia content, yani wewe mwehu kabisa. Na nilimuonya kijana wangu mapema, kwa sababu najua mimi na wewe hatuko vizuri, kiasi kwamba hukuweza kuniletea mimi straight hiyo content, ikabidi umfuate mfanyakazi wangu. So mimi nilijua tu kwamba umeleta kwangu kwa shingo upande, ufanyeje vile nilijua ufanyeje vile unahitaji pesa yangu, lakini isingekuwa pesa ungepeleka kwa shoga zako wa Wasafi. Nikamuonya kijana wangu huyu usilipwe haraka na nitakamata mimi nitamkata sasa huyu jamaa kwenye mshahara wake, maana yake nilimwambia na nilimuonya akajifanya anakujua wewe zaidi ambavyo mimi nakufahamu. Masha, nirudishie hela zangu sasa hivi kabla sijakufuata huko Bongo nikakung'oa matiti.
Nipe hela zangu Masha, hii ni biashara usiichezee na mimi. Uswahili wenu pelekeni huko huko, msiniletee uswahili kwenye biashara yangu. PS, kuanzia leo ukiniletea content nikailipia then ukaenda kuiachia kwingine na kudhalilisha hapa hapa Instagram, kuanzia chati zenu mpaka namba yako niliyoitumia pesa. Mnadhani mimi sijui uswahili eh? Ngoja mtu anichezee na content yangu tena atanitambua. Nasema hivi, mtu akishaniuzia content tuliza mshono. Bwana. Usipeleke hata kwa rafiki yako content, maana yeye ndio anaweza kuachia Insta, lakini mimi sitokuelewa kabisa. Yaani ukifanya biashara na mimi hiyo content futa kabisa kwenye simu yako, lakini ukiniletea mambo ya ajabu na mimi nitakuletea mambo ya ajabu vile vile. So Mange bwana, sipati picha kama ndo angekuwa anachamba kwa audio, ukizingatia kidogo huwaga Mange si mzungumzaji mzuri sana, lakini Masha ameyakoga kweli kweli na hatujui ni sababu zipi zilizomfanya aweze kusambaza hiyo content. Lakini pia kama ume notice hapo, Mange anasema kwamba yeye na Masha hawako vizuri. Kwa hiyo inawezekana Masha ameamua tu kumnyoosha Mange kwa namna hiyo hapo, baada ya kumuuzia Mange content, alafu baadaye akaenda akampatia Juma Lokole bure. Na siku hizi naona watu wameanza kumfanya Juma Lokole ni Mange wa Bongo kwa sababu wamekuwa wakimpelekea content, wamekuwa wakimpelekea umbea na Juma amekuwa akiuriposti huo umbea wao ambao wamekuwa wakimpelekea, na moja kati ya umbea ambao umepelekwa ndo huo hapo tena wa dada yako hapo Masha Love.
Jamani, Juma Lokole One Piece kaja kuchukua vitu vyake, kasema.
Juma bwana kazi yake ni umbea, na akishafanya umbea katika page yake anapata matangazo, si mnaelewa eh? Kwa hiyo sasa imekuwa ni advantage pia kwa watu wengine ambao wanakuwa wamekabwa na umbea, lakini sasa wanashindwa ni namna gani ya kufanya ili waweze kwenda mbele zaidi ama kutoboa, so ama kufikisha tu ule umbea kwenye umma. Kwa hiyo ili waweze kujificha na umbea uweze kufika mbali, wamekuwa wakimpatia Juma Lokole. Na ukipita katika ukurasa wake wa Instagram basi utagundua kwamba yes, kuna watu ambao wanamtumiaga DM Juma Lokole. Najaribu kukuangalizia pamoja kati ya DM ambazo Juma ashawahi kutumiwa. Kuna huyu alimwandikia kwamba Lokole, hebu njoo nikwambie jambo, naona umbea unataka kukushinda. Juma akamwambia haya, niko hapa jamani. Ha, kuna nini tena jamani? Dada sijui mkaka akamwambia unajua kama kesho kutwa ni birthday ya Mwijaku? Juma akamwambia hebu tuende kwenye point nijue siku yake ya kuzaliwa, kwani mimi mamake mzazi? Wambea mnapenda kunipatia majukumu yasonihusu, msiu, yani sonyo. Hilo ni sonyo. Alafu akamaliza kwa kusema kwamba hebu tuende kwenye point. Huyo mwana mtu aliyemtumia maana sasa huyo mtu alotuma akamaliza kwa kusema kwamba nyoo una nyodo wewe, kama umbea utaki utulize hapo. Anatambulisha Mwijaku nyumba yake Kigamboni, ile nyumba ICU mlienda kule, ndio anafanya ufunguzi katika siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo watu mmeona jinsi ambavyo wanapeleka udaku na umbea, mambo ya soa husu kwa Juma Lokole siku hizi tena for free, na wameacha kupeleka tena kwa Mange. Mmeona hiyo? Wanapeleka of course wengine, lakini wengine wamekuwa wakimpelekea Juma kama umbea unatakiwa kwa haraka, basi wamekuwa wakimpelekea Juma mapema mapema bila hela. Juma akamwambia tu we kweli sawa, na ikawe heri na wewe unatambulisha nini, mawigi ama skuna zako za Rose Muhando? Juma naye sometimes anakuwaga mieyusho sana, lakini yote kwa yote habari ndio hiyo. Mange na Masha kimeumana kisa umbea kupelekwa kwa Juma Lokole, na hiyo Mange anaihesabu kama ni udhurumati, amemdhurumu umbea wake ambao amemuuzia, alafu akaenda kusambaza bure. So kama na wewe una mpango wa kumpelekea umbea, basi make sure tu umbea wako huo usiusambaze.